Area, Bungoma County, are in mourning following the death of a 53-year-old woman who perished in a house fire. The tragic incident occurred early this morning. According to witnesses, efforts to contain the fire were unsuccessful. Kimilili OCPD Victor Nzaka has confirmed the incident, noting that police have launched investigations into the cause of the fire, which remains unknown.
Marehemu amepatikana katika kitanda, kwenye kitanda chake. Hata huwezi sema mtu moto umekuja, instead ya kustruggle apatikane maybe anatoka nje ya nyumba, amepatikana katika kitanda chake. Again, tumeambiwa ya kwamba marehemu alikuwa amebeba maybe chakula kutoka kule sokoni, anakuja nyumbani. Kile chakula kinapatikana nje nyumbani kwake. Hicho chakula kama marehemu alikuwa ametoka nacho sokoni, at least kingepatikana ndani ya nyumba. So there are so many questions.
Tulifika hapa tukaona watu wamejaa kwa boma. Hata mimi sikuamini. Lakini kwa nyumba vitu vilikuwa vitu mingi kwa nyumba, vitu vyote imeungua.
OCS na officers from Kimilili sub county walikimbia mahali pale na wakajaribu kusaidia wananchi. Walijaribu sana kwa sana, walisaidiana kuzima moto, lakini tayari moto ulikuwa umeshinda hawa.
Ross, our deepest condolences to the family of the 53-year-old woman who perished in that fire. Allow us now to take a very short commercial break here on KTN News Desk. Don't touch that dial. We still have much ahead on the other side.